Mpira duniani inaitwa 14 zone. 14 zone maana yake ni nini? 14 zone maana yake kuanzia pale kwenye box ya mpinzani hapa ambao anacheza namba 6 na namba 5, ukiacha nafasi, maana yake ukiona watu wanakushambulia muda wote, magoli yote yanapatikana asilimia 90 kuanzia katika 14 zone duniani kote. Kwa ukiona kiungo chako kinashambuliwa kuanzia namba 6 anashindwa kutengeneza ile compact ya defender ya ulinzi wake, maana yake unafunga. Ndio jamaa. Tumepita pale katikati zaidi ya mara 12 kama angalia mechi katika first half. Lakini walikuwa wajanja, baadaye ukapata ile penalty. Kwa walikuwa wanafanya makosa, na mimi kwambia mtu jukwani, kwa jinsi wanavyocheza 14 zone watafungwa tu kwa sababu wameruhusu kiungo chao kushambuliwa. Na ni kwa tukapata goli. Sasa hiyo ni faida moja. Lakini faida ya pili, walikuwa wanacheza, walikuwa wanaanza kutengeneza build up kwa goalkeeper. Si ndio? Sisi tukafanya nini? High pressing, yani mtu akaenda kutengeneza build up, ni lazima washambuliaji wafanyaje? Washambulie wale mabeki kwa sababu watafanya nini?
Makosa.
Wakifanya makosa unafungwa. Na duniani timu ambayo inaweza kufanya build up ni lazima wachezaji wanatakiwa na vitu vinne vya msingi. Cha kwanza ni lazima awe na technique. Cha pili ni lazima awe na tunaita psychology, mentality, yani akili iwe sawa. Sio unaelewa sijui? Ya tatu lazima awe na tactics, alafu na fitness. Umeelewa? Yaani mchezaji akiwa na vitu vinne. Sasa technique maana yake nini, tactics ni nini, fitness ni nini na psychology ni nini? Hizi katika technique maana yake unapata zile, unaona zile tandem za mchezaji, turn, jinsi gani anavyo receive mali, jinsi gani anavyopasia. Ukiangalia jinsi anavyowachezaji mabeki, hizo vitu vinne kwa mchezaji katika action player mchezaji ana wale mabeki unaona kabisa huyu mchezaji muda wote anachoma huyu. Sio umeelewa sio? Lakini jambo la pili, angalia wachezaji wao. Asilimia kubwa walikuwa wanadondoka chini. Hiyo ni inaitwa nini? Level fitness ni ndogo. Sasa kama mchezaji kama fitness yake ni ndogo, unakutana na hii timu ya CAF Champions League linakuwa tu. Sio unanielewa? Sasa hiyo mchezaji wote, hii timu unaona Dodoma kabisa hii timu itafungwa muda wote kwa sababu vitu vinne vya mchezaji vya msingi hawana. Tukachukua tukapola mali ile goli, tukafunga goli la ngapi? Goli la tatu. Sasa huo ni ubora wa klabu na huo ni ubora ambao wanatakiwa sisi. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, sisi Dodoma ni kama mtu ambaye ameiba, si ndio? Ukiiba mahakamani, ukikiri bwana mimi nimeiba, hakimu miezi mmoja unaenda mbele, lakini ukimsumbua hakimu, wewe umeiba, lakini hakimu unamsumbua, unasumbua mahakama, ni lazima hakimu anakupiga miaka 3, miaka 4. Uongo kweli? Ndio chafaa Dodoma. Yaani ametusumbua akati unajua utafungwa tu. Ni bora ungefungwa mapema, alafu kocha anasema bwana wewe Okelo bwana usiingie bwana, jiandaa kama mechi ya nani? Ya National, sio? Wewe bwana wewe nani Dube, pumzika mapema ngena. Sio na wewe. Kitendo cha kufanya cha kuamua kumsumbua hakimu. Kocha akakasirika akaingiza mziki wa National wacheze nao. Yaani mziki wa National ambao anaenda kusulubiwa kapewa Dodoma.
Mwalimu, ndio utuambie kwamba huu mziki ambao tumeuona leo ndio ambao tutauona tarehe 31.
Sasa ukiniambia mziki utauona, kuna mchezaji mwingine ambao hujamuona? Yaani wewe ukatili ambao umefanyiwa Dodoma, wewe unaona kawaida tu. Yaani wewe mwanangu una roho gani? Yaani Dodoma umeondoka mpaka anashindwa hata kutembea. Ule mziki nginja nginja ile, unaelewa? Ile nginja nginja amepigiwa ndani dakika 90, anaomba mpaka mpira uishe. Wachezaji akina Edgar Williams wanajidondosha, wala kina Osa wanajidondosha. Level fitness ni ndogo. Huyu mziki apewe National kapewa huyu. Wewe unashindwa kumuonea huruma. Basi mwanangu sio Mtanzania na sio binadamu wa kawaida. Huu mziki kwa hapo National chaka mchaka. Chaka chaka.
Mwalimu, mrithi wa mpigaji wa penalty anaonekana kama amepatikana baada ya Stephane Aziz Ki. Leo tumeshuhudia Depo akifanya hivyo na kazi yake imeanza vizuri kweli kweli kwa kuisawazishia Young Africans na kuiongezea bao jingine na alama zingine kuisababisha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu. Pengine nyota njema huonekana asubuhi, na hivi ndivyo ambavyo inavyoonekana, na dalili njema ni kwake, ndio sawa sawa na hii ambayo tunaiona kwa upande wake.
Kwanza yes, ya, miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaidumia ligi kuu Tanzania bara ni Depo mojawapo. Depo muda mmoja wapo. Depo ni mchezaji ambao ni material ya Ulaya. Umeelewa? Kuna wachezaji wengine amezaliwa material yao Ya kucheza Ulaya.
Kwa hiyo huku ni kama mnawakosea.
Yaani sisi wakubwa. Yaani unajua kwa mfano kama National anamtoa mchezaji kama Trezeguet kutoka Aston Villa anakuja katika ligi yao, ni ukubwa huo. Yaani Yanga anatoa mchezaji Ulaya anakuja ni mkubwa. Kwa mfano mimi kwa nimwambie kitu kimoja, Mjenga Deus, mjenga picha. Yule mwamba katika mashindano ya COSAFA yafanyika Afrika Kusini mwaka jana, siku kama mnafuatilia nyewe. Alifunga goli 8, alikuwa top scorer.
Sadaka.
Si ndio? Mwaka juzi alifunga goli 5 katika mashindano ya COSAFA. Akatoka akaenda national team. Nilikuwa nasema takwimu zake, kacheza mechi 19 kafunga goli 17. Yaani mtu Mwangola anafunga goli mechi 19 afunga goli 17. Alafu huyo mchezaji baada ya kuona si Manchester, baada ya kuona timu kubwa, anakuja katika timu kama kuna klabu ya Yanga na ligi kuu Tanzania bara. Ni mchezaji wa kawaida huyo?
Sio
Ni pongezi kumpongeza kwa sababu engineer, sababu ana connection na wachezaji wakubwa ndo kamleta. Yaani muda mwingine haya hii faida mnamuona striker anavyofunga hiyo. Ni pongezi kwa rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote kwa kazi kubwa anayofanya. Haya ni material ya striker ya Ulaya, lakini anahudumia katika mpira wetu. Lakini wewe si umemuona Okello? Okello katika mashindano ya CHAN, si ndio alikuwa hapo nani ni MVP amsha sahau nyewe? Si ndio?
Yes.
Si amekuwa top scorer katika ligi ya Uganda. Yaani mchezaji kama yule daraja lake anacheza Uganda, anacheza national team. Tunagombana vilabu vingi Afrika na Ulaya, lakini mchezaji daraja kubwa namna hiyo tunamleta ligi kuu Tanzania bara, unashindwa kumpongeza rais na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa maana yake ushawishi na ukubwa wa klabu hii na ukubwa huo wa klabu hii unachangiwa na nani? Na president wa klabu hii kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa muda mwingine mnapolala au mnapoombea watu wengine, mtu wa kwanza kumwombea pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwa kazi kubwa anayofanya. Haya matilio haya kina Okello, kina Depo hao, yes, yani hawa Duke Abuya, haya ni matilio ya Ulaya.
Duke Abuya.
Yaani wachezaji ambao wanapaswa kucheza Ulaya, nyinyi mnamuona katika ligi kuu Tanzania bara na mna enjoy tu, mnafurahi tu kwa sababu mnaongea siku za kuishi, lakini pongezi, kuna mtu anafanya kazi kubwa hiyo. Na hiyo itathibitisha siku gani? Nations atakuja. So atakuja ni amani. Inshallah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukutane katika New Amani.
Mwalimu, jana watu wameshusha chuma majirani zenu. Hatari kweli kweli hicho.
Anamweka, alikuwa akimweka benchi.
Sasa ukisema alikuwa anamweka benchi, bahati mbaya ndio hayo nilikuwa nazungumza hapa mambo ya kitaalamu. Hawa wachambuzi wote hajasoma mpira hata afuatili mpira. Alikuwa anamweka hapa kwa sababu Pacome ni namba 10. Si ndio? Sekwaski namba 10. Baada ya Stefano Aziz Ki Pacome, si ndio? Hiyo anacheza namba 11 kwa mweka benchi vipi? Yeye vitu vingine hata kama hujaenda shule, si unasoma tu, una Google unaangalia YouTube. Sasa unataka kwenda shule hiyo? Yaani mtu anacheza namba 10, huyu anacheza sisi namba 7, 11, atakwambia tena kwa mweka benchi namba 10. Sasa hiyo bahati mbaya inawezekana kutumia maneno mazito, lakini hiyo haihitaji kwenda shule. Na nyie vipaza sauti vyenu hivi vyote ni Mungu amewapa kwa kusema ukweli. Yaani nyinyi mnashindwa kuandika tu ukweli. Huyu akuacha namba 10, huyu akuacha namba 11, mnashindwa kusema huo ukweli Deus. Hata hiyo mwanamke anaenda kushikia fimbo na kuchapa Deus.